Yes, video hii inakuelekeza jinsi ya kusajili wachezaji wa timu yako kwenye mfumo wa 9 World Football. Hatua ya kwanza, unaingia kwenye WhatsApp yako. Ukishaingia kwenye WhatsApp yako, unaingia hapo, kuna upande wa kulia kuna jumlisha hapa, kuna kijumlisha na ka ujumbe, ka alama ya ujumbe na jumlisha, unabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo, unaingia hapa namba moja kabisa hapo wanaandika U, namba yako itaonekana hapa, namba yako wewe. Utaibonyeza hapo. Ukishaibonyeza namba yako, una cha hatua ya kwanza unaandika jina la timu. Kwa mfano mimi jina la timu ni na mfumo huu unahitaji wachezaji 15 tu. Matiganjole FC ndio jina la timu. Hapa chini naachia nafasi, naachia tena nafasi, naanza kuandika namba moja. Majina ya wachezaji yanatakiwa yawe mawili. Kwa mfano Juma Elisha, Juma John au Juma Frank au Juma nani, kulingana na jina la ukoo wake. Umeona? Ila kwa mimi hapa nitaandika tu majina mafupi mafupi, siandiki yote matatu, yote mawili siandiki, naandika tu mafupi mafupi kwa ajili ya kuelekeza. Juma jina la kwanza, mchezaji namba moja, namba mbili, na wachezaji wanahitajika 15 tu. Namba mbili Joshua. Joshua. Namba tatu Amani. Namba nne Kelvin. Kelvin. Majina yawe mawili. Elewa, majina yawe mawili. Kama hujaelewa rudia video hii kuiangalia. Namba tano Jackie. Namba sita Yohana. Yohana. Namba saba Ima. Namba nane Frank. Frank. Namba tisa. Namba tisa. Namba tisa. Namba tisa hapo Idi. Idi. Namba 10 Shabani. Namba 11 Eriki. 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 Namba moja na, hapa sasa unajaza, usijaze na namba hizi ni za wachezaji, maana yake hizi za pembeni, maana yake Idi anacheza namba 9 na Shabani anacheza namba 10 na Eric anacheza namba 11, maana yake na Yohana huyo anacheza namba 6 na Ima anacheza namba 7. Kwa maana hiyo kila namba anakaa mchezaji kulingana na namba yake. Kwa hiyo hawa hapa si ndio 11 na wachezaji wa timu moja na kwa wameshaisha. Wale unaowaongeza wewe ili wafike 15 unaandika namba zao. Kwa mfano atakayeongezeka hapa ni namba 4 ambayo ni Justin. Namba 4 Justin. Justin. No. Namba 1 ataongezeka tena, namba 1 anaitwa Edo. Majina hayo mawili kama ni Edo, Edo nani? Justin, Justin nani? Eric, Eric nani? Video hii ielewe vizuri kabisa ili unufaike na kitu ambacho naelekeza. Haya, hapa mwingine anayeongezeka ni namba 2 anaitwa Ibrahim. Ibrahim. Anaitwa Ibrahim. Anayeongezeka hapa mwingine anaitwa Mika, namba 3. Anaongezeka namba 3 hapa mwingine anaitwa Mika. Mikael. Hapa wachezaji 15 wanakuwa wameshatimia. Mfumo wetu unataka wachezaji 15 tu. Kwa hiyo ukitaka kujisajili wachezaji Unajaza namna hii alafu unatuma na hiyo. Ukishaandika hivi, unaicopy message. Unaicopy. Unabonyeza kwenye vidoti vitatu una copy hapa. Ukishaicopy inajinakili kwenye simu, kwenye mfumo wa kucopy message. Ukisha copy unaingia kwenye mfumo, unaenda kwenye Telegram yako ambako ndo mfumo wote upo huku. Kwenye Telegram unaingia kwenye engine search hapa. Unaandika T, kama utakuwa bado hujajiunga na mfumo. Unaandika T 500 500 2 500 T 500 502. Mfumo wetu ni huu hapa, unaonekana hapa. Unabofya hapo. Ukishaubofya namna hii, unaingia kwenye join hapa. Ukishaingia kwenye join hapo, unaingia kwenye message, kwenye kutafuta hapa. Kwa tukuanzishie tena uone vizuri. Hapa upande wa kushoto pana kialama cha kutafuta, na bonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo unaandika 500. Ukishabonyeza 500 unatafuta, kuna alama ya blue upande wa kulia chini kabisa hapa. Una search namna hiyo. Ukishatafuta namna hii, unaingia kwenye Afrika. Ukishaingia kwenye Afrika, tunatafuta Tanzania iko wapi? Tunatafuta nchi ya Tanzania iko wapi? Unabonyeza. Ukishabonyeza kwenye nchi ya Tanzania, kuna kipengele hapa tunasoma kipengele kimoja baada ya kingine. Angalia mechi za leo, usalama zaidi, ripoti tatizo Tanzania, ripoti mechi za kesho, sajili timu 9 World Football, sajili wachezaji 9 World Football. Kwa hiyo tunasajili wachezaji hapo, unabonyeza kwenye sajili wachezaji. Sasa hapa unachagua mkoa wako ambao upo. Kwa kuwa mimi hawa nao wasajili, timu yetu ipo mkoa wa Tabora, kwa hiyo inaingia kwenye Tabora hapa. Ukishaingia kwenye Tabora, unaingia kwenye review a comment hapa. Hapa kwenye review a comment. Ukishaingia hapo, unagandamiza hapa, unagandamiza hapa sehemu ya kuandika ujumbe hapa. Patakuletea message hapa kwa ujumbe kama kako paste hapa. Pameandikwa paste, unagandamiza hivi, pameandikwa paste hapo na kabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo, majina yote yale ya kule yanakuja huku na jina la timu. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kwa sababu hapa kuna kiwango ambacho utakuwa umelipia. Kwa hiyo inabidi uwe makini jinsi ya kunani, jinsi ya nani, unaweza kutuma message tofauti, inaweza kuwa changamoto. Unairudia tena, unaiangalia, unaiangalia, unaikagua, unaikagua message ni sahihi, wachezaji wako wote ni sawa, wamekaa kwenye mfumo. Unabonyeza kwenye send hapo, kwenye kutuma hapo. Namna hii. Kwa hiyo ukishabonyeza kwenye kutuma hapa, manake ujumbe unakuwa umeshaenda. Kwa hiyo wataalamu kule wataona majina na timu yenu, wataenda kujaza kwenye timu yenu majina haya. Umeona? Kwa hiyo kwenye mfumo kule wa uonyeshaji majina yatakuwa yanaonekana. Kwa mfano siku timu yenu ikicheza, Juma akifunga ataonekana kule Juma amefunga, manake kwenye uwajibishaji wa matokeo na mfungaji inabidi aandikwe jina lake pale. Kama ni Joshua, kama ni nani, ataonyeshwa jina lake kule. Kwa hiyo video nahisi utakuwa umeelewa. Kama hujaelewa, kwa maana hiyo hapa tayari tutakuwa tumeshasajili wachezaji. Chapu kwa haraka ndani ya masaa 24 wachezaji utaanza kuwaona kwenye timu yenu. Kwa hiyo video yangu naielekeza kwa namna hii hapa, na imani utakuwa mmenielewa. Kwa hiyo muirudie tena message nani video hii kama hujaelewa.